Yeah, ni time nyingine hii hapa nzuri moto moto, habari moto moto unakwenda kuzipata kwetu kwa siku hii ya leo kwa time hii hapa. Make sure unakuwa na sisi kuanzia saa hii hapa mpaka pale mwisho kwa ajili ya kuendelea kupata hayo madini kutoka kwetu. We are very unique for everything. Habari zetu, the way we talk, the way tunakuwa tuna deliver message na vitu vingine kaa hizo hapo. Niko na ndugu yangu humu ndani, atakwenda kujitambulisha nani. Baada ya hapo tutakwenda kwenye ile big news ambayo tumekuleteni kwa siku ya leo, tumekusogezeni mezani kwako. You know what? Umesha subscribe, umeturn on notification. So sisi hapa watu humu ndani, ile jukumu letu ni kukusogezea mpaka mezani upate kula tu. Umeona? So hakikisha una subscribe, una turn on notification, then sisi tunakudeliver where you are, tunakuletea hapo hapo. Ndugu yangu, jitambulishe unaitwa nani, baadaye tuende kwenye ile habari ambayo tumewasogezea wadau wetu, wapendwa wetu kwa siku hii ya leo.
Okay, mimi naitwa JR Austin, yeah, ni mdau wa habari za burudani, mikasa nini. Yeah, kwa hiyo kikubwa namkaribisha mtazamaji ambaye kwa mara ya kwanza aweze kusubscribe hii channel kwa sababu atajipatia mambo mengi zaidi. Yeah.
Okay. Bana, siku moja au siku mbili nyuma tumepata kuona ndugu yetu Marioo kamwachia officially msanii wake ambaye anakwenda kwa Amstans, sijui kitu kama hiko. Ni msanii ambaye hakuwa anaimba vizuri, ana look ya kisanii na vitu vingine kama hizo hapo, lakini at the end of time many people walikuwa wameexpect EP or double releasing ya ngoma zake. Mwisho wa siku ni collab between yeye na bosi wake. Wengi sana they were so disappointed of that, lakini mwisho wa siku ndio hivyo bwana, yuko katika record label ambayo si lazima ifuate kama record label zingine ambazo zinakuwa zinafanyia wasanii wao wapya wanakuwa wanawatambulisha kwenye game. Wameachia ngoma I think inaitwa 2025, kitu kama hicho, 2025 28, na imeonekana kupokelewa kwa kubwa sana. We saw ndugu yetu nani huyu Marioo akiwa katika ofisi za bodi ya sanaa BASATA na akiwa na kiongozi yule mwenyewe, wakiwa wana dance wanacheza, they were so happy, na ilionekana kama bodi yenyewe ime appreciate that song. Kwa akili yako haraka haraka unafikiri bodi au kiongozi yule wa bodi hiyo ya BASATA wameipokea ngoma au they supporting, kwa sababu ni ngoma ambayo ukiangalia hata video yake, hata the way walivyokuwa wamewrite wa hiyo ngoma, hakuna maneno makali sana, au katika video hakuna mambo yale mpaka bodi labda kuhitaji kuifungia. That's why they supporting them.
Yeah, kwanza bodi ya sanaa yenyewe ipo kwa ajili ya kusapoti, sio kwa ajili ya kunani. Sema watu ambao wanakuwa wanatoka nje ya maadili ndio maana waga wanakuwa wanaitwa, wanapewa onyo ama wanapewa adhabu. Lakini ipo kwa ajili ya kusapoti kila nyimbo, sio ya Marioo tu. Yeah.
Lakini hapo hapo kwenye masuala zima ya BASATA kwa majukumu yao ya kikazi kufungia ngoma ambazo hazina maadili, umezungumzia swala la kuonywa kitu kama hizo hapo, lakini kuna watu wanakuambia kwamba sasa hivi BASATA ya sasa tofauti na BASATA ya zamani. Mtu anafanya kosa, mwisho wa siku anaambiwa alipe fine. Kwa hiyo imekuwa kama ni kitu ambacho cha mchezo. Mtu anafanya maksudi, anajua kwamba fine yangu mimi haitozidi milioni 3 and mimi show zangu hizo milioni 6 milioni ngapi, so siwezi nikakosa milioni 3, I'm going to pay them. Wadhani hiyo pia inakuwa ni sababu ya kufanya wasanii waendelee kuwa wana in mentality, yani wao ni watu wa okay, siwezi nikashindwa kulipa huko BASATA, I'm going to do my best, wao wakifungia it's okay and nitaenda kulipa.
Sasa kuna wengine waga wanastopishwa kabisa, uruhusiwi kufanya kazi kwa muda fulani na fine. Kwa hiyo hiyo inasaidia hata katika mtaani huko vijana wanakuwa wanaishi fresh. Maana muziki wa saizi unajua unasikizwa hadi mtaani na watoto wadogo. Kwa hiyo maadili yanakuwa fresh tofauti na isingekuwepo watu wangekuwa wanaimba ovyo ovyo. Maana nyimbo tu za saizi jinsi wanavyoimba isije japokuwa wanaficha ficha lakini balaa.
Lakini pia huyo huyo Marioo ambaye tumeona akiwa na dance nawe kiongozi wa BASATA, ni huyo pia alikuwa amekanushwa au kufanyaje, alikuwa amefungiwa goma lake ambalo lilitrend sana, lilianzia kwa TikTok, where mwisho wa siku mtaani watoto wanaimba, mwisho wa siku wakaona hapana, hii iko kidogo nje ya maadili ya Kiafrika ya Kitanzania, akaamua kuifungia ile nyimbo. Lakini wewe pia tumeona amerudi kule, wewe pia kuna kafunzo fulani hivi kama amekapata, that's why ameamua ngoja nipeleke na hii afu nione mapokeo yake itakuwaje.
Kwa sababu ni nyimbo nzuri ndio maana ameona kabisa hii popote pale inaishi.
Kwa hiyo mimi kwamba wao wanajua kabisa hii ngoma hii ni nzuri inaishi, akaamua ende straight kule. Why ile goma la mwanzo kuenda straight kule?
Alafu nikwambia kitu kimoja, hiyo kesi ya Marioo ilikuwa juzi juzi tu. Kwa hiyo unakuta alienda kwa sababu ya ile kesi na wakaamua kuwasikizisha na hiyo ngoma. Kwa hiyo yote inawezekana hivyo. Usije kufikiri labda kwa sababu ameshuti pale wanaimba ile nyimbo, labda kwa sababu ndo ameitoa ameenda pale. Ile kesi ya Marioo alisema bado anafuatilia. Tena juzi tu aliweza kuongea. Kesi bado ipo BASATA, kwa bado haijajulikana. Kwa hiyo kesi kisha na maana atafunguka kwamba ile kesi 1 2 3 ishaisha. Ile ngoma ya iPhone mpaka sasa hivi bado haijaachiwa.
Lakini mtaani tunalo, mwenyewe kwenye simu yangu ninayo hapa. Taniambiaje imefungiwa kwa ajili ya kuperformiwa kwenye ma stage au kwenye streams huko ma boom play when where.
Sasa unajua saizi ni kidigitali tofauti na zamani. Yaani nyimbo isha, yani inaachiwa ndio unakuta ishafungiwa mtu kuja kuisikiliza. Na ndio maana BASATA wanashauri kabla hujaachia ngoma huko napitisha pale. Wao wanaisainisha hii achia. Fresh kabisa. Sasa sijajua labda Marioo pengine amempa onyo kutokana na ile nyimbo, amemwambia bila usiachie nyimbo bila kupita hapo.
I'm sure kwamba hizi issues zinatokea za BASATA zina deal in Tanzania kwa sababu kuna digital platform kama Apple Music, ma Spotify, ma Deezer, sijui manini haya na mengine mengi mengi, ma iTunes. Ukienda huko unakutana nayo magoma. Lakini ukija kibongobongo hapa kwenye maredio nini na nini huwezi ukakuta zinaperformiwa. Si eti?
Ya, kwa hiyo ndio maana unakuta watu wanakuwa nayo mtaani. Kwa kuja yani kuja kuifungia labda unaweza usikute tu YouTube na sehemu nyingine ambazo zinajulikana julikana, lakini ukienda huko sehemu nyingine unazikuta fresh tu kabisa. Na hapo yani unakuwa kuzuia tu kupiga promo, lakini nyimbo inakuwa inaenda yenyewe. Yeah.
Sasa ni pia mitandao ya kijamii imekuja kuendelea kufanya kuwapa ile jeuri fulani wasanii, okay, even if they are going to block our music, tutajua sehemu zipi za kuuzia na pesa tutapata, yani vile vile.
Yeah, sema wasanii wametubu sana, ndio maana hizi digital platforms zenyewe zinawapa hela sana wasanii sasa hizi.
Okay. So wana deserve.
Kwa hiyo ni kitu kizuri. Alafu ujue wasanii nyimbo fulani waga wanazimba kutokana ndo zinakubalika mtaani, japokuwa ndio hivyo zinakuwa zinaharibu maadili.
Au ndio mtaka ile Kimarekani Marekani, sasa tuendelee kukopi mpaka ile maza faza na nini.
Huko kibongobongo huko na imani haiwezi kafikia tofauti na mbele kwa hiyo huko mbele.
Just look where we tulikotoka na tunakoelekea. Tulikuwa tuko the same na sasa tulipo.
Yes, hii tunataka tuende international zaidi, worldwide. Kwa lazima tufuate vitu vingi sana ili
Sasa wewe unasema kwamba unadhani hatutofika huko kwa staili hii, kwa sababu mwendo ukifuatia tuliotokea sisi wakinyonga, yani zile nyimbo ile bana ushauri tukapime ukimwi hivi na vile, si bila kutumia kinga unapata hiki na hiki, lakini mwisho wa siku sasa hivi wa utamu si kitu gani pekee cha mwisho wa siku ndio hivi.
ya, lakini na imani hizi nyimbo hazitoishi kwa sababu hata hao wako mbele wako wanabadilika badilika. Kwa hiyo mnaweza kufuata nyimbo hizi mkawafuata afu ukakuta amehamia katika mziki mwingine. Kwa hiyo na nyewe bongo watahamia.
But still nyimbo zao ziko na maukakasi. Yaani ndio watabadilika, si trap si watendaji, lakini bado kuna kaukakazi katika ngoma zao.
Yeah, ni kitu cha kawaida sasa hizi, hata ukienda Nigeria wapi ni vitu ambavyo vinafanyika na ndio maana wanafika mbali. Kwa hiyo mimi siwalaumu sana wasanii hapo.
Kwa hiyo ushauri wako pia ni watu wafanye kama wanataka kufika worldwide huko, wa copy everything what they did wa Marekani tuhamishie in Tanzania.
Wakopi lakini wasizidishe. Yeah, wasizidishe na wakopi kwa mafumbo sana, watu wasielewe. Yeah.
But you told them kwamba wa Nigeria hapo pia na wenyewe wamekopi, mwisho wa siku wako mbali. Na tukiangalia tu kwa macho ya kawaida, hata wasanii wao wa kimafanikio, kimuziki, kima shows, ma arena wenzetu wanajaza, sio nini viwanja vya ajabu, arena zinajazwa huko, watu kibao wanaimba, wana have fun na fans wao kwa kukopi tu huko. Kwa hiyo pia itakuwa na add value kwa kwetu sisi tukikopi, hata serikali yetu tufikie to copy everything ili tupate kwenda worldwide, tulipe kodi za amana nchini.
Sio kukopi, ni ubunifu. Yaani wao wote ni ubunifu ambao unatumika. Kwa hiyo waweze tu kuwa wabunifu, waweze kuwa wabunifu, waweze kutumia lugha fresh.
Lakini ndio unaongeza ongeza na vitu vidambudambu yuko.
Yeah, pia Kiswahili wasikisahau. Watumie na lugha ya Kiingereza tunafika mbali. Kwa mfano kama Diamond sasa hizi anafanya ngoma na kina YG huko. Kwa hiyo yani wasanii wa Marekani wanashirikisha bongo. Kwa hiyo muziki ushaanza kufika mbali, muziki wa kibongo. Tunaendelea kuwapa support kwa kila kitu ambacho watakifanya. Yeah.
Mimi nikushukuru sana kwa time yako, nikushukuru sana sana sana. Lakini mi baada ya kushukuru wewe, basi ningeomba kwa niaba ya kwangu mimi uwashukuru wadau wetu hawa na kutufungia kwa siku hii ya leo.
Mimi nawakumbusha tuweze kusubscribe hapo chini. Ukibonyeza maandishi mekundu na alama ya kengele au notification, Watakuwa wametisha, watakuwa ni wanafamilia moja kwa moja.